Salama kabisa, ikiwa ni Jumamosi ya Januari 30, 2016. Karibu katika Tuongee Magazeti, asubuhi nzuri kabisa. Jina langu ni Beni Mwanantala. Tunaanza na gazeti Mwananchi, tunaangalia habari ambazo zimepewa nafasi kubwa kwenye magazeti haya, lakini gazeti Mwananchi habari kubwa inasema Lissu Zitto Kabwe waibwaga serikali, ni baada ya kubaini ilikiuka kanuni. Sasa wamtaka JPM amng'oe waziri mwanasheria mkuu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia Balozi Amina atamani SUK ivunjwe na Chagonja Mtweve waondolewa polisi. Lakini pia nchi 12 za Ulaya, Marekani zaingilia kati Zanzibar. Habari nyingine, maiti yapatikana ajali ya MV Kilombero, ni ile habari ya kusikitisha. Tuanze na habari hii ya Balozi Amina atamani SUK ivunjwe. Kada aliyegombea urais kwa tiketi ya CCM Amina Salum Ali amesema mgogoro wa kisiasa Zanzibar hautakwisha hata baada ya uchaguzi wa marudio kwa kuwa ni wa kihistoria na baadhi ya viongozi hawana nia ya dhati ya kuendeleza serikali ya umoja wa kitaifa SUK visiwani humo. Balozi Amina pia amesema uamuzi wa CUF kususia uchaguzi wa marudio visiwani humo utasababisha mpasuko mkubwa zaidi na kumtaka katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Hamad kufikiria upya na kubadili msimamo huo kwa faida ya Wazanzibari wote. Balozi Amina tamani SUK ivunjwe. Lakini katika ukurasa wa pili kuna ile habari ambayo inasema maiti ya abiria mmoja MV Kilombero yapatikana. Maiti ya moja ya abiria wa kivuko cha MV Kilombero imepatikana baada ya kivuko hicho kusombwa na maji kufuatia upepo mkali ulioambatana na mvua juzi kisha kupinduka katika mto Kilombero mkoani Morogoro. Mwili huo umetambuliwa kwa jina la Novatus Mali mwenye umri wa miaka 35, mfanyakazi wa kampuni ya ulinzi ya Security Guard Limited Ifakara. Umepatikana jana asubuhi baada ya kuibuka na kukwama katika kingo ya mto Rafa umbali wa kilomita 6 kutoka eneo la ajali ya kivuko hicho. Lakini pia habari nyingine inasema Ulaya, Marekani waingilia kati Zanzibar. Mabalozi wa nchi zinazounda Umoja wa Ulaya EU wameeleza kusikitishwa na kitendo cha tume ya uchaguzi ZEC wakati wa mazungumzo ya kutatua mgogoro yakiendelea na kumtaka Rais John Magufuli kutumia nafasi yake ya uongozi kutatua mtanziko wa kisiasa visiwani Zanzibar. Taarifa ya pamoja iliyotumwa kwa vyombo vya habari na mabalozi hao jana pia inamtaka Rais Magufuli kuendeleza wito wake wa kuzitaka pande zote zitafute suluhu kwa amani. Tamko hilo limetolewa siku 7 baada ya mwenyekiti wa ZEC Jecha Salum Jecha kutangaza kuwa uchaguzi wa rais wa Zanzibar, wawakilishi na madiwani utarudiwa Jumapili ya Machi 20, lakini siku 5 baadaye CUF ilitoa tamko la kutoshiriki uchaguzi huo wa marudio. Chagonja Mtweve waondolewa polisi. Rais John Magufuli ameondoa makamishna wawili kutoka jeshi la polisi na kuwateua kuwa makatibu tawala wa mikoa. Kamishna hao ni Claudine Mtweve ambaye alikuwa kamishna wa fedha na Paul Chagonja ambaye alikuwa kamishna wa mafunzo na operation wa jeshi hilo. Akitoa taarifa hiyo jana, katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue alisema kuwa Mtweve ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza ambako anakwenda kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Faisal Isa ambaye uteuzi wake ulitanguliwa. Balozi Sefue alisema Chagonja ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Katavi ambako anakwenda kujaza nafasi aliyoachwa wazi na Madeni Kipande ambaye uteuzi wake ulitenguliwa. Sefue alisema Dr. Magufuli ameamua kuwateua makamishna hao wa polisi kama alivyowateua majenerali wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ kuwa makatibu wakuu wa wizara kwa lengo la kujenga nidhamu katika utumishi wa umma. Habari nyingine, atupwa jela miaka 3 kwa kunajisi mabinti zake. Habari hii ni ya kusikitisha. Inasema inatoka kwa mkoa wa Pwani. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Pwani imemhukumu kifungo cha miaka 3 jela Abdalla Saidi Kundumu, mkazi wa Miembe Saba wilayani Kibaha, baada ya kukutwa na hatia ya kunajisi mabinti zake wawili wa kuwazaa. Akisoma hukumu hiyo mahakamani hapo, hakimu mkazi wa mahakama hiyo Aziza Mbadiyo alisema kuwa mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo kwa nyakati tofauti kati ya mwaka 2013 na mwaka 2015, hivyo kutokana na kifungu cha sheria 118 kifungu cha kwanza cha kanuni ya adhabu anapaswa kutumikia adhabu hiyo. Ukurasa wa 4 kuna habari ambayo inasema Lissu Zitto waibwaga serikali bungeni. Wabunge wa upinzani jana waliibwaga serikali bungeni baada ya kufanikiwa kuilazimisha iwasilishe mpango wa pili wa maendeleo kama katiba inavyotaka badala ya mwelekeo wa mpango wa maendeleo uliowasilishwa asubuhi kinyume na sheria.
Mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe na wa Singida Mashariki Tundu Lissu ndio waliongoza ushindani huo wa kisheria uliomlazimisha mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge kukiri kwenye kikao cha jioni kuwa serikali ilifanya makosa na kukiahirisha. Baadaye kwenye mkutano na waandishi wa habari wa bunge hao wawili kutoka ACT Wazalendo na Chadema walisema kutokana na makosa hayo Rais John Magufuli anatakiwa amwajibishe mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju na waziri wa fedha Dr. Philip Mpango. Lissu Zitto waibwaga serikali bungeni. Ugonjwa wa ajabu hatarini kuingia nchini ni katika ukurasa wa 5 habari hii inapatikana. Virusi hatari vinavyosababisha ugonjwa wa Zika vitaendelea kusambaa kwa kasi duniani, huku mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari akitoa tahadhari kuwa unaweza kuingia nchini. Tahadhari hiyo inatolewa wakati ikiwa imebainika kuwa mbu wanaoeneza virusi vya Zika, yani Aedes aegypti, ni wale wanaosababisha homa ya dengue, ugonjwa ulioenea nchini mwaka 2014 kabla ya kudhibitiwa na chikungunya mwaka 1952. Virusi vya Zika si vipya duniani, lakini madhara yake ni mapya kwa kuwa sasa vinaathiri watoto wanaozaliwa na wajawazito walioumwa na mbu hao. Ugonjwa wa ajabu hatarini kuingia nchini. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti Majira, habari kubwa inasema wapinzani sasa ngangari bungeni, wagombea hoja serikali kwa kukiuka kanuni. Chenge asalimu amri yaondolewa mezani, wataka Magufuli amtimue AG waziri wa fedha. Habari hii tumekwisha kuiona, lakini pia katika habari picha inaonyesha hapa waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye wa pili kulia na mkewe wake Esther kushoto, wakimuonyesha mkuu wa wilaya Kinondoni Paul Makonda kulia, eneo la shamba lake la ekari 34 Mabwepande, eneo la Kinonko manispaa ya Kinondoni lililovamiwa na wananchi walipotembelea eneo hilo Dar es Salaam jana. Tukiingia ukurasa wa pili ndani kuna habari inasema elimu bure ya mtesa mbunge CCM. Mbunge wa jimbo la Kavu mkoani Katavi Dr. Pudensiana Kibwembwe ameitaka serikali kutoa ufafanuzi makini utaowawezesha Watanzania kutambua tafsiri sahihi ya elimu bure ambayo bado imegubikwa na mkanganyiko mkubwa miongoni mwa wazazi. Akichangia hotuba ya Rais Dr. John Magufuli bungeni mjini Dodoma juzi, Dr. Kikwembe alisema licha ya lengo zuri la serikali ya awamu ya 5 kutoa elimu bure, lakini bado kumekuwa na mkanganyiko kuhusu ni majukumu yapi yanayofanywa na serikali na ya wapi ya wazazi. Hivyo ni muhimu serikali ikatoa ufafanuzi utakaowezesha wananchi wote kuelewa dhana hiyo. Katika habari nyingine anasema matukio ya kutupa watoto wachanga ya kithiri Moshi. Wakati baadhi ya Watanzania wakihangaika usiku na mchana kutafuta watoto, bado kumekuwepo na baadhi ya kina mama mkoani Kilimanjaro ambao wameendeleza tabia za ukatili wa kutupa watoto baada ya kujifungua. Matukio hayo ya kutupa watoto wachanga yameonekana kuendelea baada ya watoto wachanga wawili wenye umri siku moja kuokotwa katika maeneo tofauti mjini Moshi huku wakiwa wamefariki. Wapinzani sasa ngangari bungeni, tumekwisha kuiona habari hii. Na habari nyingine, Chagonja Mtwevo wateuliwa makatibu utawala wa mikoa, lakini tume yakemea askari kudhalilisha wabunge. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora THBUB imesema kitendo cha askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU kuingia bungeni kuwatoa wabunge waliokuwa wakifanya vurugu kupinga uamuzi wa serikali kupunguza muda wa matangazo ya moja kwa moja live vikao vya bunge kupitia shirika la utangazaji Tanzania TBC kimelidhalilisha bunge hilo ambalo ni muhimili muhimu wa taifa na kitendo cha aibu kwa taifa. Kwa mujibu wa taarifa tume iliyotolewa kwenye vyombo vya habari Dar es Salaam jana na kusainiwa na mwenyekiti wa tume Bahame Tom Nyandulunga, tume inatoa rai kwa uongozi wa bunge na wabunge wote kuzingatia kanuni za bunge katika kutekeleza shughuli za bunge. Hili ni gazeti Majira. Gazeti Mtanzania, habari kubwa inasema Zitto Lissu waibwaga serikali bungeni, ilitaka kupitisha hoja kwa kuvunja taratibu wakashtukia, wamtaka Rais Magufuli awajibishe AG Masaju na Dr. Mpango. Lakini pia habari nyingine, Kafu wampa mtihani Jecha, ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Ukurasa wa pili kuna habari inasema umia washangaa wataalamu wizarani, lakini Seriboko huru kesi ya kupokea fedha IPTL na Kafu wampa mtihani mwingine Jecha. Habari hii inasema wakati wasomi wakiutazama msimamo wa chama cha wananchi Kafu kususia marudio ya uchaguzi mkuu Zanzibar kama kinaweza kuibua kishindo kikali cha kisiasa visiwani humo, chama hicho kimewaeleza wagombea wake wote visiwani Zanzibar kumwandikia barua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ZEC Jecha Salum Jecha kuomba kujitoa kwenye uchaguzi huo. Tayari msimamo huo wa Kafu uliotolewa juzi na baraza kuu la chama hicho umeanza kuibua hisia tofauti miongoni mwa wachambuzi wa kisomi na jamii kwa ujumla, ambapo baadhi yao wanadai kauli hiyo inaweza kufufua Makaburi ya chuki za kisiasa zilizowahi kujitokeza baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2000. Kubenea azua kihoja bungeni. Habari hii inasema mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea jana alizua kihoja bungeni huku akidaiwa kuwadhalilisha wanawake alipoomba mwongozo kuhusu hatua ya jeshi la polisi kuwakamata wabunge wanawake na wapinzani waliokuwa wakiwatoa katika ukumbi wa bunge kwa nguvu. Kubenea alikuwa miongoni mwa wabunge watano wa upinzani waliosimama kuomba mwongozo baada ya waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango kuwasilisha mapendekezo ya mwelekeo wa mpango wa pili wa maendeleo ya miaka mitano mwaka 2016 17 hadi 2020 21. Awali wabunge hao waliomba mwongozo baada ya kipindi cha maswali na majibu saa 4:30 badala ya mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge kuambia atawasikiliza baadaye. Kubenea azua kihoja bungeni ni gazeti Mtanzania. Gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii, serikali ya nywea wabunge wa upinzani wa chachamaa wataka waziri ajiuzuru, Zitto Lissu wa mkaba ko Chenge, serikali yaondoa hoja. Lakini kamishna Paul Chagonja Mtweve wang'olewa polisi. Haya, serikali ya nywea, lakini kamishna Paul Chagonja Mtweve wang'olewa polisi. Tumekwisha kuziona hizi habari. CCM wasubiri kwa hamu chaguzi Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar kimesema kinasubiria kwa hamu marudio ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Machi 20 mwaka huu na kueleza kuridhishwa kwake na uamuzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kwa kutangaza siku ya kufanyika kwa uchaguzi huo wa marudio kwa nafasi ya urais, uwakilishi na udiwani. Kimesema uamuzi wa kufanyika uchaguzi huo Machi 20 mwaka huu unaenda sambamba na matakwa ya wananchi waliokuwa wengi.